Ndugu yangu.
E bwana Swalama.
Kwa majina yako unaitwa nani?
E bwana, mimi naitwa bwana Omali bwana Sheikh kutokea Pwani kule.
Kutokea Pwani. Naona sasa hivi una usafiri.
Mungu anijalie apate usafiri, umeutamani au?
Ah, sijautamani.
Sasa komwe la nini waleta mambo mengi eh?
Na swali moja tu yako. Ah, samani mzee wangu. Nilikuwa natamani nijue vipi unaweza kuzungumziaje penzi la Diamond na Zuchu?
Penzi la Diamond huyu bwana huyu mwenye limdomo. Au wasemea bwana Diamond yupi?
Huyo huyo. Diamond Platnumz.
Huyu ambaye hawezi imba bila kuita zombi.
Ah, huyo huyo.
E bwana, mimi penzi la Diamond na Zuchu huyo wamsemea huyo bwana Zuchu ufwala mwingi. Kwanza Diamond yule mpaka aitwa Diamond ujue kashapitia mengi. Sijuzi hapa pasikia habari kwamba katoka kwa Pididi sijui. Pididi wa Kipemba, sio wewe Pididi, Pididi wa Kipemba.
Ndio huyo huyo.
Basi bwana Diamond na Zuchu penzi lao mimi achukulia kama bodaboda ambazo zile zafanya mpaka mafuta kutopita, mpaka kama unaona hii bodaboda yangu injini yashaisha. Uelewa penzi la Diamond na Zuchu. Hata Samia mwenyewe alifahamu, wajua vile. Samia mwenyewe alifahamu, kama unavyojua miundombinu ya nchi sasa hivi imeshaboleka. Mpaka viwanja vya taifa kule watu wanashindwa kucheza viwanja vya jaa maji. Mpaka wakuja kuangalia eneo la tukio kweli, Chama ni wa kushika mpira akauacha nje kweli? Chama aliotuletea ubabu kwenye mpira.
Mzangu, kumbuka nimekuuliza kuhusu penzi la Diamond na Zuchu.
Ndio nasema Diamond na Zuchu aweza akawa analiangalia hilo swala. Yaani Mheshimiwa Rais aweza akawa analeta watu waende wakacheze mipira kwenye uwanja wa Taifa, alafu Diamond na Zuchu waje tuletee mambo ya mziki. Wajua sala za mziki wewe?
Kwani baadhi kosa langu kuuliza hivyo ndo sababu ya kuongea yote ni nini?
Na usipoangalia nitakupiga dole mpaka unye wewe kijana.
Asa
Mimi naongeaga mambo mengi bwana wewe.
Samani, samani.
Kama washindwa kuita pita bana.
Maisha mema, maisha mema, maisha mema, maisha mema, maisha mema.
Swalama.
Haya.